Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Katibu mtendaji Kamisheni ya Utalii Zanzibar Dr. Abdallah Mohamed amewataka wananchi ambao watapata fursa ya kutembelewa na makundi ya watalii kutumia fursa vizuri ya kuuza bidhaa zao sambamba na kuendeleza ukarimu na utamaduni wa Zanzibar. Ameyasema hayo bandarini mjini Unguja kufuatia ujio wa meli ya kitalii Seabourn Sojourn ambayo imebeba watalii zaidi ya 500 kutoka mataifa mbalimbali duniani wanaozunguka duniani kwa meli ikitokea nchini Madagascar.
Kwa hiyo wananchi sasa wajipange, kama wanaona wageni hawa wanakuja kwa makundi kwa makundi, hao wananchi sasa waichukue kama fursa hii kwa kuuza biashara kwa wageni hawa, na wasiwe kwamba ni wanawaangalia tu wageni wanapokuja, wageni wanakwenda zao. Wafanye wajikusanye kusanye kuweka bidhaa zao, kwa sababu lile swala la bidhaa ni swala ambalo serikali ndio inataka ili wageni wananchi waweze kufaidika kwa pamoja.
Naye meneja rasilimali watu wa kampuni ya Gallery Tour Geril Nyose, ambao ndio wenyeji wa watalii hao, amesema kuna haja ya kuimarisha bandari ya Pemba kwani kutafungua fursa katika sekta ya utalii.
Pia wanakijiji wenyewe jinsi walivyo kubali na kufurahia sana ujio wa ile meli kule Pemba, na wali request meli nyingi nyingi zaidi ziweze kuendelea kwenda Pemba.
Baadhi ya watalii hao wameeleza kufurahishwa na mazingira ya maeneo waliyotembelea na kuahidi kurejea tena Zanzibar.
I will hope so. Today we're going to go out to beaches, so I think once I see those, I'll definitely want to come back.
Spice Farm especially. A lot of great comments about the Spice Farm and also the monkeys. They enjoyed that. So
first time to be in Africa, yeah.
In Africa?
Yeah, in Africa. Yeah.
Back again?
I hope to be back again. The market was very alive. I enjoyed the market.
Nao wafanyabiashara wa bidhaa za utalii walikuwa na haya.
Tunafurahi sana zikija meli za utalii kwa sababu tunakuwa tunahamasisha kufanya biashara zetu za utalii na tunapata kipato ambacho kinachotuhitaji katika matumizi yetu ya binafsi.
Kwa sababu uboreshaji wa utalii kwanza ni maeneo. Ushaona? Kwa ufupi, kama tunapata bandari kubwa katika Afrika Mashariki hii, hakuna yeyote atakayetugusa.
Emilio Hamish ni raia wa Uingereza, ni kapteni wa meli hiyo. Amezungumza na Zinjibar TV, amesema hii ni mara yake ya pili kuja Zanzibar.
And this is the second time we've come on this ship to Zanzibar, and we're really enjoying ourselves. The guests who went ashore yesterday and traveled around the island, some of them stayed here in Stone Town and Zanzibar City, and others went elsewhere on the island, but they're all having a fantastic time, so it's great to be back.
Hii ni meli ya tano ya kitalii kufika Zanzibar katika mwezi huu wa Februari 2020. Usisahau kusubscribe, like na kushare Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.